Kwamba atapoteza ama atafungwa, na ukasema kuna vitu atavikosea. Ni vitu gani ambavyo uliona atavikosea na vikakupa uhalali wa wewe kusema kuwa atapoteza mechi?
Mimi bahati nzuri mimi wanakuwa na darubini yangu hii hapa, hii ndio huwa inanipa mwangaza kila kitu. Yaani mimi wewe ikifika kwa mfano kama hivi, yani hapa ndo naingia mzigoni kamili kuanza kuwatazama wanafanya nini. Kwa hiyo nikishajua wanafanya nini, mimi najua tunaenda na najua naenda na staili gani kwa ajili ya kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo hii darubini ndio inanipa mwanga kila kitu. Yaani hapa nikiangalia najua kabisa kwamba Azam wanafanya hivi, nikiangalia najua Simba wanafanya, kila timu ambayo tunacheza nayo lazima niangalie kwamba wanafanya kitu gani na watafanya kitu gani na tunafanyaje ili tuweze kupata ushindi. Ndio inavyokuwa.
Vipi kuhusu hiyo tasbihi na ina uhusiano gani na utabiri wako pamoja na hiyo darubini?
Sisi Yanga huwa tunasema kwamba sisi huwa tunakuwa tuna imani na sala. Sisi tunasema kwamba tunamwabudu sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana huwa tunafanikiwa zaidi. Hii tasbihi ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mafanikio mazuri na ushindi mzuri na tuweze kufanyaje kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio hii tasbihi inafanya kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Sio kusema kwamba ina mahusiano yote, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi Yanga tuna imani ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna imani nyingine tofauti na Mwenyezi Mungu.
Kuelekea dabi ya Kariakoo, kunakuwa na kumbukumbu nyingi sana ambazo toka uanze kushabikia mpira huenda umekutana nazo, zingine za kuvunja moyo, zingine za kufurahisha na vitu kama hivyo. Ni kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka haswa inapokuja swala la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga?
Yaani ambao si hapo kwamba naikumbuka na sije kuisahau ni ya goli mbili. Yaani ile pale ndo naikumbuka mpaka kesho.
Ya juzi kati hapo?
Ya juzi kati ile pale ndo nikivunja mwiko na imani ndo kwamba nitaanza kuisahau, lakini mpaka sasa hivi siwezi kuisahau, na ndo maana mpaka nafanya namuomba Mwenyezi Mungu kwa udi na uvumba, yani Jumapili mimi niibuke na ushindi. Na ushindi utakopatikanika, yani utaamuliwa na watu hao watatu tu. Yaani ushindi utaamuliwa na watu watatu, Maxi, Aziz Ki na Pacome. Hao watu ndo watakaoamua mechi.
Okay. Tutarudi kwenye kikosi na kwa nini unasema wataamua mechi. Maybe unaweza kuwa na sababu zako binafsi ambazo zinakufanya wewe uamini kuwa Maxi Pacome ndio watakwenda kuamua mechi ya Jumapili. Na kwenye historia ya dabi kumekuwa hakuna uhakika wa timu yoyote kushinda kwa sababu imekuwa ikija tofauti unavyofikiria, lakini ni tofauti ambavyo inavyokuwa. Je, unaamini sana kwenye ushirikina kwenye mechi hizi za Simba na Yanga ama unaamini kwenye uwezo wa timu husika zaidi? Wewe unaamini nini kati ya hivi viwili?
Mimi sijui kama wengine wanatumia ushirikina, na kama wanatumia ushirikina, na ndio maana nikatanguliza kwamba sisi wana Yanga sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi haya mambo mengine mimi sisi watu yaangalii. Kama yapo, kama wanakuja nayo mambo, maana sisi watu tunamtumia. Ndio maana kwamba wao wenyewe ukiangalia historia za nyuma, kuna mtu mmoja shehe alikuwa anahojiwa kama so msimu huu, msimu uliopita, akasema kwamba ukitaka kuifunga Yanga lazima uende na heshima. Usipoenda na heshima Yanga uifunga. Akataja kabisa akasema kuna mechi moja tulipewa upupu, tulipewa majivu fulani hivi tukayashika mkononi, kila mmoja akapewa. Akasema kwamba mtakapoingia uwanjani kila mmoja atamrushia mchezaji ambaye yuko naye. Na lakini tulivyo watu wakasema baada ya mkiwarushia wataanza kuwashwa. Baada ya hapo kwa na mtawafunga magoli mengi. Akasema tuliwatupia upupu lakini na bado walitufunga. Kwa hiyo kuanzia na hapo, kwa sababu kwamba mnapotaka kukutana na Yanga uende kwa nidhamu na taadhima, kwamba hawa sio walele mama. Yaani Yanga hata uwe vipi, hata ufanyeje. Na ndio maana kwenze mpaka sasa hivi msemaji wao kashaanza kukili kusema kwamba Yanga ni timu bora, timu ambayo ina wachezaji wanaojituma ambao hawakati tamaa mpaka wahakikishe yani limefika mwisho.
Kwa nini unasema ukiwa unacheza na Yanga, kwa nini usiseme ukiwa unacheza na Simba lazima uende na umakini? Kwa sababu takwimu za hivi karibuni, mechi ya mwisho kucheza na Yanga, kucheza na Simba, Yanga ilipoteza. Kwa nini unasema Yanga na sio Simba lazima uwe makini unapokwenda kucheza nayo?
Kwa sababu na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga, yani tuseme timu kibonde duniani iliyofungwa na Yanga mara nyingi ni Simba. Lazima ndio maana niseme hivyo kwamba wao yani natakuwa waje kwa wana kwa sema kwa tunabidi tuende kwa tahadhari. Bila kwenda kwa tahadhari tunaweza tukaumbuka. Na ndio maana sasa hivi wanakili wao kwamba timu ya Yanga iko vizuri. Iko vizuri kabisa, hako tusiende kilele mama. Msemaji wao kasema, nadhani wenyewe mashahidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ule mwanya wanaotupa nguvu sisi ndio tunaenda kuutumia kwa ajili ya kwenda kuchukua ushindi.
Lakini tumemwona coach wa Dar es Salaam Young Africans karibia mechi zote kuanzia mechi za African Football League, kuanzia mechi za ligi, Simba anacheza na Ihefu, amehudhuria kutizama namna Simba inavyocheza. Unafikiri anaihofia zaidi Simba ama unafikiri kwa sababu gani alikuwa anakwenda kutizama mechi hizo za Simba, za ligi pamoja na za African Football League?
Hapana, huo ndo ukubwa wa kocha. Duniani kote kocha anapokutana na timu pinzani lazima aenda kaishuhudie kwamba inafanya kitu gani. Ujue ukishakuwa kocha unakuwa na taaluma nyingi. Na imani kwamba sio Tanzania tu, sio Gamondi tu peke yake. Kwa Tanzania hiyo inaweza ikasema ni Gamondi. Hasa tuseme kwamba makocha wanaopita Yanga ndio wanafanya kitu kama hicho, kwenda kuangalia mtu anayekutana naye natakuwa kwamba, kwa sababu ndio maana alienda kaangalia ile mechi na Al Ahly, alienda kuangalia kwa sababu Al Ahly tunakutana naye. Kwa lazima waangalie kwamba wana udhaifu sehemu gani, wana ubora sehemu gani, na ukitaka kuwabani natakuwa wakabie sehemu gani. Kwa hiyo ndio maana akaenda kaangalia. Sio kusema kwamba ameenda kuangalia, ameenda kuangalia zote mbili kwa sababu zote ni timu ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo lazima angalie duniani kote, hata ukikuta kule Arsenal, Man City, Manchester, sijui nani, ama kocha wa Man City akiona anaenda kukutana na Manchester, lazima atafute mechi yoyote ambayo inacheza karibuni aende kaiangalie. Sio kwa Yanga tu peke yake, na makocha wa Yanga ndio wana faili kubwa sana ya kwenda kuangalia mechi zao, na ndio maana watu wanafanikiwa kwa jambo hilo, kwa sababu tayari akawa shamsoma mpinzani wake kwamba yuko vipi. Japokuwa anajitapa anasema kwamba oh, sisi tunamwalika aje hata mazoezini. Yaani mazoezini hakuwezi kumpa mtu chachu ya kusema kwamba uweze kummaintain wapi ili uweze kupata ushindi. Mechi ndio inaamua kwamba hapa huyu mtu ana ubovu hapa, huyu mtu ana ubovu hapa, huyu mtu ana mzuri hapa. Kwa hiyo akishapata nani ya mechi ile pale ndio unakuwa unajua unaingia na mfumo gani. Kwa hiyo ile pale ndo ukubwa wa kocha ambaye inatakiwa autumie kocha anapokuwa anafundisha na timu nyingine yoyote. Robertinho hawezi kufanya kitu kile kwa